Mungu aliamua kwamba haka kaeneo kakae hapa, hapa niweke bahari ya Hindi hapa, halafu huku niweke maziwa haya, hizi nchi nyingine, ili sasa ziweze kupata baadhi ya vitu tabidi zipitie hapa ziingie. Nafikiri huko Mwenyezi Mungu anatafakari, anafikiria hivi Tanzania, hawa watu walioko kule akili zao zikoje? Hivi hawajawahi kufikiri hata hiki kitu nilichowekea hapa kinaweza kuwasaidia wao waweze kufika angalau hata sehemu. Are they using their common sense? Nafikiri huko Mwenyezi Mungu atakuwa anajiuliza. Lakini huo ndio utawala tulionao na hao ndio viongozi ambao wanafikiria, na hiyo ndio namna ya kufikiria. Yaani hapo wamefika mwisho. Ukishafika mwisho, hebu tutengeneze hiyo mifumo sasa, twende kwenye ushindani ili Watanzania waone. Kuna mataifa yanafanya haya mambo. Nataka Watanzania wajue. Pale Marekani isipokuwa Republic kitakuwa Democrat. Kama mjafanya mlichowaambia wa Marekani, baada ya kipindi fulani watakuondoeni nyie, wataweka wengine. And guess what? Maendeleo yote tunayoyaona ni kwa sababu wao wana choose wisely na mifumo yao iko vizuri. Sasa huwezi kuambia Watanzania kwamba hawachagui vizuri wakati mifumo yao sio inayochagua. In fact Watanzania hawachagui kabisa. Sawa? Kwa ndio maana unaona tunachopigana, tunataka itengenezwe hiyo mifumo ili Watanzania waweze kuchagua wao wenyewe kwamba okay, huku kuna hivyo vyama vingine, nyie mnasemaje? Nyie mmekaa hapo kwa kipindi hiki, hicho mlichokifanya tumekiona, tunawashukuru. Hebu tuone nyie, mpewe na nyie huo muda mfanye hicho ambacho mnafikiri. Ifike kipindi cha uchaguzi, tukiwa na mamlaka ambazo hazipendelei yoyote, na nyie mmeingia madarakani, mmeshindwa kufanya yale mnayoyasema, haya ninayozungumza sasa hivi. Bado barabara zikawa ni mashimo hivyo hivyo, bado huduma za afya zikawa ni zile zile, bado maisha ya Mtanzania yakawa ni haya haya. Ikifika kipindi cha uchaguzi, mtapaswa kuambia Watanzania kwamba nyinyi walipokuwepo wenzenu mlisema kuna 1 2 3 wametufikisha hapo, tukawapa nyie, hebu rudisheni hesabu hapa, mnasemeni sasa mmefanyaje? Mtaanza kujitetea, bwana hapa 1 2 3 4 5. Wakiona sawa mmefanya jambo jema, watawachagua tena. Wakiona mmewazingua, watasema a, bora turudi kule. Kurudi kwa wale wengine ambao tulikuwa tumewapa sio dhambi, lakini tunataka hiyo haki at least ya Watanzania kufanya huo uamuzi kwamba we bwana ulituahidi kufanya 1 2 3 na hujafanya, hebu kaa pembeni, tumchukue mtu mwingine, njoo kamilisha hii kazi. Sisi wakazi wa hapa tunataka jambo hili, sisi watu wa taifa hili tunataka kutawaliwa kwa utaratibu huu, kwamba sisi Watanzania tunataka ukilala nyumbani kwako ulale ukiwa huna wasiwasi. Unajua nchi hii ni nchi ya utawala wa kisheria, kwa hiyo hakuna shida yoyote. Tunajua huwezi kupotea. Tunajua ukiamka kesho hata mtoto akiugua ukienda hospitalini utakuta dawa, atatibiwa. Tunajua ukitaka kwenda wapi, hiyo miundombinu itakufacilitate kwenda kule. Tunajua kabisa kwamba ukifanya jambo lolote mifumo ya nchi hii itakujengea mazingira sahihi ya kupata ajira au ya kujiajiri. Tunajua utapata kipato, utalisha familia yako na utakuwa huna wasiwasi kabisa. Na wewe unaona kwamba kuna jitihada kadhaa zinafanywa na serikali na wewe ushiriki katika hizo jitihada. Hano mambo sisi tunayataka kama taifa hili. Tusipotengeneza hayo mazingira, wakaendelea kuwepo watu kwamba kuna watu wanafikiri tu kwa niaba yetu. Yaani kuna mtu anafikiri kwamba yeye akikaa sehemu anapaswa kuamua nani anapaswa kuwa rais wa nchi hii. Yaani kuna mtu akikaa sehemu anapaswa kuamua nani anapaswa kushinda huu uchaguzi. Wewe ni nani aliyekwambia hili taifa sio lako? Na bahati nzuri juzi kuna kiongozi alisema hakuna, na mimi nakubaliana naye kwamba mimi nafikiri Mungu hajapanga kwamba kuna familia fulani kwamba nyewe bwana mtakuwa mnatusaidia sisi kutoa viongozi wa hili taifa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Hayo mamlaka tunayo wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo yale tunayoyasema kwenye ibara ya 8 kwamba msingi na madaraka yote ya serikali yanatoka kwa umma, tunataka yatoke kwa umma sasa kwa vitendo. Sasa kama tuna watu wanasema wanatuwakilisha na sisi hatujawapigia, sasa hayo mamlaka wametoa kwa nani? Matokeo yake ndio maana mtu anachaguliwa sehemu, baada ya kuchaguliwa anaondoka, anakwenda zake kula bata, atarudi baada ya miaka mingapi, halafu anasema Wewe bwana wewe, unajua wewe hata ukushinda, sisi tunajua tulifanya fanyaje mpaka nyie wote huko mkachaguliwa. Na zimekuwa ni kauli za baadhi ya viongozi na zimewahi kusikika na ziko kwenye public domain. Mwingine alisikiwa huko anahutubia baraza lake la madiwani, anawaambia humu ndani humu hakuna mtu yoyote aliyeshinda. Nyewe sisi tunajua tulifanyaje, nyie wote mkawa madiwani nyie. Huyo mtu anategemea sasa wewe msemaji. Yaani huyo sasa ndio unaambiwa baada ya kufanya hivyo sasa amepelekwa kwenye wananchi wa kata kadhaa akawekwa pa. Sasa wewe utakuwa msemaji wa hao wananchi kwenye hii kata. Wewe ndio mwakilishi wao. Hajaenda kuwaomba kula, hajawapa ahadi yoyote, halafu ategemea atapeleka maendeleo. Yaani yeye atakuwa ndo kichocheo cha maendeleo ya hao watu. Kwamba huyo mtu ambaye serikali imefanya utaratibu wa kumweka pale, huyo mtu sasa kwamba atafanya majukumu ya kwenda kuisimamia hiyo serikali iweze akiwa anatekeleza majukumu yake. Inawezekanaje? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo mimi nasema hayo mambo hebu yabadilike kwanza, halafu tuone na huko tutakako kwenda mambo yatakuwaje. Sijui mimi sielewi unazungumza hatua zipi. Iko hivi, tatizo la tarehe 29 linawahusu wananchi wa Tanzania na linawahusu kwa upande mmoja, na hao watu wanaoitwa serikali kwa upande mwingine. Kwa kama jambo linakuhusu wewe, halafu wewe mwenyewe ndio mtuhumiwa, wewe mwenyewe sasa unaanzaje tena kuunda sijui nini unataka kuchunguza? Unajichunguzaje wewe mwenyewe? Yako unajichunguzaje? Kwa ndio maana watu walisema wewe ukiwa mtuhumiwa kwenye jambo hili sio sawa kufanya hicho unachofanya, kwa sababu watu wanakiona na sisi tunakiona kama maigizo. Wape fursa watu wengine ambao hawazungumzwi kwenye hilo jambo, waje hapo waangalie hilo jambo jinsi lilivyokuwa, na wewe uangaliwe kama wanavyoangaliwa hao wahanga wengine. Unasema mimi nachukua hatua, unachukua hatua dhidi ya nani sasa? Hapo baadaye, bahati nzuri sasa Mungu alivyo na ufundi mwingi, unaanza kutoka unasema unajua wakati unalalamika watu waliokufa ni wengi, kwa nini wazazi hawakuwakataza? Okay. Kwa hiyo angewakataza yasingekuwa makubwa hivyo. Kwa hiyo mliofanya vile kwa sababu wazazi hawakuwakataza. Unajua yule askari ukimrushia jiwe kunatokea nini? Okay. Kwa hiyo kilitokea vile kwa sababu askari alirushiwa jiwe. Sio? Unajua wale watu walitumia reasonable force. Okay, sawa. Kwa hiyo wale watu 500 mliosema wameenda, ile ndio reasonable force kwa jinsi mnavyoona nyie. Sasa tunachunguza nini? Yaani wewe unajua kuna mtu alifanya yale, lakini ukampa hilo jina la kwamba alitumia reasonable force. So una investigate nini tena? Kama unamjua mtu yupo na unakubali kwamba alitumia reasonable force. Kama unakubali kuna mtu alifanya hivyo lakini alifanya baada ya kupigwa jiwe, ya kurushiwa hilo jiwe, unachunguza nini? Kama unajua yaliyotokea ni kwa hizo sababu unazozisema wewe. Sasa si majibu unayo? Yaani kwa nini unaendelea kutumia rasilimali zetu sisi kusema hicho unachokisema? Sasa wako wenzetu, Tanzania sio kisiwa, brother. Tanzania kama mataifa mengine yalivyo, sisi ni sehemu ya dunia hii. Kwa dunia yenyewe imefanya utaratibu, ikafanya mpaka kitu kinachoitwa, akaunda mpaka umoja wao unaitwa Umoja wa Mataifa. Na Tanzania ni mwanachama. Na kupitia hizo umoja hizo zikawa zinatengenezwa na mikataba mingi mbalimbali tu. Jamani, tuheshimu hiki sawa, na Tanzania tunaenda tunasaini, na sisi tumekubali kabisa kwamba na sisi tunataka tutakuwa tunaheshimu haya masuala. Jamani, mnasemaje kwenye masuala ya kidemokrasia? Sawa, na sisi ni waumini wa demokrasia, tumekubali. Sasa yanatokea haya, mnafanya mlichofanya, wenzenu wanasema jamani, sasa nyie tena huko mnafanyaje tena? Mbona wenyewe kwa wenyewe mnafanya hayo? Mnasema kwenye mnatuingilia, wewe mbona unatuingilia hiyo? Sasa wamekuingilia kwa kufanyaje? Yaani wanakwambia hapo ulipo unafanya mambo ambayo sio sawa, huu utaratibu unatakiwa kutafuta zile. Wewe unaniingilia hapo.
Hiyo sasa mimi natakiwa niwe na demokrasia ya kwangu. Ni wakati mnasaini yale ma convention yale yote ya haki za kisiasa, ya political, ya civil nini yote yale mkasaini hayo. Mliweka hizo reservation kwamba sisi sasa mfumo wetu wa kidemokrasia Tanzania tunataka uwe wa kipekee. Yaani sisi Tanzania tutaangalia mazingira ya kwetu. Kwa tukimua mtu kama tukimchinja kama kuku fresh, hiyo ndio demokrasia ya kwetu. Mlisema hivyo. Sasa jamaa wameona okay, isiwe tabu. Watu wamesema bwana, kuna mambo yanafanyika huko. Sasa sisi hatutaki mashirikiano na nyie kwa sababu mnafanya vitu ambavyo sisi hatuviamini. Basi tufanye hivi, tusitishe hayo mahusiano, wewe usije kwangu kunitembelea kwa sababu wewe bwana nahisi ni mtu mbaya. Unasema unalalamika tena. Sasa si mtu kakukataza kwenda kwake, kwani shida iko wapi? Si ukae kwako utulie. Sio kuna mtu anasema wenzetu kule tunaona wanafanya sivyo. Wanasema kuna wabunge wawili wamepeleka mswada kule, wanasema sasa inabidi tupeleke huu mswada huu ili angalau haya mabunge ya Marekani haya yajadili haya mambo. Sisi kama taifa bwana, kwa sababu wenzetu wameamua kwenda hivyo, tusitishe uhusiano wetu wa kidiplomasia. Wewe unalalamika leo unasema hiyo nyinyi mnataka kutuingilia. Sasa wanakuingiliaje? Wao wanasema hamwezi kuendelea kuwa na mahusiano wakati wewe mhusika, mshirika kwenye hayo mahusiano unafanya vitendo hivi. Wao wanaamini mshirika wao ambaye anapaswa kushirikiana anapaswa kufuata misingi ambayo wameieleza na kwenye ule mswada imo. Wewe huitaki hiyo. Wewe wanasema kama huitaki basi wacha wao wakae pembeni na wewe ukae huko, probably labda uendelee na hayo mambo unayoyaamini wewe. Unapiga kelele au unapiga kelele kwenye nini? Kama unaona urafiki wetu na wao una manufaa kwa taifa hili, na kwa sababu taifa hili sio kisiwa, option iliyopo ni wewe nenda katekeleze. Katekeleze nini? Katekeleze kile ambacho kinapaswa kuwafanya wao wasisitishe huo urafiki wenu, kwa sababu wewe unahisi unao faida. Kwanza kule nyuma mlishawahi kutuambia hamna hata kitu chochote tuna faida. Sasa hizi kelele zinaashiria nini? Zinaashiria kwamba kuna sehemu nafinywa. Wewe utakuwa unaumia sehemu, yani kuna sehemu utakuwa amekugusa hivi, kwa hiyo hiyo milio inaanza kusikika. Sasa sio hilo tu, lakini ule mswada umesema waende wakafanye nini? Sasa brother, mtu anayekwambia hili swala la mauaji ya tarehe 29 ni shida na lazima liwe addressed properly, huyo mtu mbaya. Mtu anayekwambia utaratibu wa watu wasiojulikana kuendelea kuteka watu na watu kuendelea kupotea kwenye mazingira yasiyo sawa, hili jambo linatakiwa lipatiwe solution, huyo mtu mbaya. Yaani wewe unataka rafiki ambaye, yaani kama ingekuwa ni nyumbani watoto wako wanapotea tu, wengine unafanya unavyotaka, alafu yeye anacheka tu anasema yeye acha mambo yaende. Yaani huyo wewe ndio rafiki unayemtaka. Sikiliza bwana. Achana na huo utaratibu wa bunge la Marekani, wa hao wabunge wawili. Of course kwa kweli hao